Wamekuwa hapa maafisa biashara kutoka mikoa yote ya Tanzania, lakini kikubwa cha msingi ambacho tumewasisitiza ni kwamba wao kwa vile wako mikoani watatusaidia sana katika kutengeneza kanzi data ya ardhi. Hivi sasa Mheshimiwa Rais amekwisha agiza kwamba tuwe na land bank na ambayo imeshatengenezwa, lakini ubora wa land bank hii unategemea taarifa sahihi ambayo wenzetu walioko mikoani wana nafasi ya kuitengeneza. Lakini nimetumia nafasi hiyo vivyo kuwakumbusha kwamba tuna mpango wa kuhakikisha kwamba maeneo ya mipakani tunakuwa na uwekezaji mkubwa ambao utawezesha vituo vya biashara vya kimataifa, ambapo watu wanapokuja kununua bidhaa Tanzania sio lazima aendeshe gari kuanzia Namanga mpaka Tunduma. Kila kitu anachokitaka anaweza kukipata pale Namanga. Kwa hiyo tutahakikisha kuna kuwa na wawekezaji ambao wanaweka facility zote za kupima ubora wa mazao kama ni mahindi, zile sumu wanazosikia basi zipimiwe pale pale. Kwa hiyo ni fursa, kama tuambia kuna ardhi, tutaita wawekezaji, wataenda wataziangalia. Tutahamasisha taasisi zingine muhimu za kiserikali ambazo zinahusika katika kuratibu biashara kuwa na vituo vyao vya huduma katika maeneo haya.
Tarajio yetu sisi kama kituo cha uwekezaji, endapo hayo yatafanyika, ardhi zitapatikana, industrial parks zitatengwa kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda, itasaidia kuspeed up, kusukuma kwa haraka uwekezaji kufanyika katika maeneo mengi zaidi katika Tanzania kuliko hivi sasa ambapo imekuwa ikionekana wawekezaji wengi wamekuwa wakikimbilia sehemu zenye miji mikubwa tu kwa sababu tu ya upatikanaji wa miundombinu katika maeneo hayo. Halmashauri na mikoa sasa hivi inabidi wasaidie sana kutengeneza mazingira wezeshi ambayo yatafanikisha uwekezaji wa aina zote, sekta zote kufanyika katika maeneo yao.
Jambo jingine muhimu ambalo tumejifunza ni ushirikiano ambao tunaenda kutengeneza baina ya mikoa pamoja na TIC kama kituo cha uwekezaji nchini. Ni ukweli usiopingika kwamba shughuli zote za uwekezaji zinafanyika kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, na sisi ndio tupo huko kwa maana ya wasimamizi wa halmashauri kwenye mambo yote ya uhusuyo uwekezaji, biashara, viwanda pamoja na masoko. Kwa hiyo Kituo cha Uwekezaji Tanzania kufanya kazi na maafisa biashara wa mikoa ni jambo zuri kwa maana ya kuongeza tija kwenye kusimamia na kuleta mafanikio makubwa kwenye sekta ya uwekezaji na viwanda kwa ujumla.
Katika semina hii ya siku mbili tumejifunza vitu vingi, na kimojawapo ambacho tumejifunza ni katika kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Na sisi kama Dodoma kiukweli tuna maeneo makubwa sana ya uwekezaji ambayo yapo tayari na yanasubiri tu wawekezaji waje kuwekeza. Kwa mantiki hiyo, nawakaribisha wawekezaji wote nchi nzima waje kuwekeza Dodoma katika sekta mbalimbali. Maeneo yapo na tunawakaribisha sana sana.